Kwanza sikio kawaida huwa kuna cerumen ndani. Cerumen ni kitu ambacho kina manufaa katika sikio. Watu wengi wengine wako obsessive, wataka sikio lao liwe kavu, haifai, sikio halitaki Na wengine wako na neurosis zile behavior, neurotic behavior.
Alitoe atoe kabisa.
Wapenda kusikia tu, watie kitu ama ubele ama nini, atie asikie raha tu vile.
Akitia kitu asikia kuna raha fulani.
Naona hizo tabia tutaka tujaribu kujilimit tusiwe nazo.
Okay.
Na
Kwa hivyo ukitia kama watu wa wax toa tu kwa muda fulani tena utoe, si kila siku kila siku kila siku.
ndio, wataka angalau mara moja kwa wiki.
Yeah, okay.
Unaona, angalau mara moja kwa wiki. Kisha alafu ukiona kuna mkusanyiko kidogo, waweza ukachukua hizi cotton swabs hizi, cotton buds hizi.
Buds, earbuds.
Lakini unajua kuna katika production hizi manufacturing wakwambia hizi kuna earbuds za watu wazima na watoto wadogo. Lakini ukiangalia usawa ni zile za watoto wadogo ndio zafaa kuwa za watu wazima, kwa sababu ile mi cotton bud mingine huwa mikubwa sana. Badala ya kusafisha wewe wazidi kutia taka ndani.
Okay.
Na kutia kusafisha watakana ni kadri ya kidole chako kidogo kinachofika ndani huko. Usiende ndani, usiende deep.
Hiyo size tu. Usiende deep.
Unaona, sio? Usiende deep. Kwa sababu kama ni debris ama ni skin ambazo zimekufa kufa, kawaida hutokwa ngozi kila sehemu. Binadamu huwa debris zapatikana hapa mbele mbele juu hivi. Na kama kuna jasho na nini, hair cells na nini ziko hapa mbele mbele.
Azingii ndani sana.
Takataka saa nyingine huwa ziko limited. Zile za kule kuna mechanism zenyewe sikio huwa zikinyonya ile serum ile ndani.
Okay.
Lakini kama kuna wengine wana mkusanyiko zaidi na zingine huwa zimetokea karibu na kutoka huku, uweza ukatumia kidude kidogo tu, wembamba wake ni mdogo sana.
Utaitoa.
Una cotton ambayo ni nyembamba sana. Lakini ukitia hapo utatumia juu. Alafu ukitia hautii kwa ku circumferential hivi ama kwa round hivi kwamba wasokota, no. Wataka unafanya kama namna wafagia, wachukua ndani kidogo hivi.
Watoa.
Usiguse katika kuta za hii canal.
Za sikio. Okay.
Unaenda katikati, alafu unachukua una scoop nje.
Sukuma nje.
Una scoop nje kama unafagia hivi sasa. Unatakiwa kufanya hivi.